Na sio kuungana kwenye mziki, kwenye kazi, wameungana tu kwa sababu wote ni watu wa sehemu moja.
Walau
Kwa hiyo kwenye matamasha lazima wakutane, lakini kwenye background sijui mnasema stage, kila mtu kivyake. Huyu atajaza watu wake kwenye tamasha lake, huyu atajaza watu wake kwenye tamasha lake, hivyo. Kwa hiyo watu wakimaliza mziki wanakutana. Tengua kauli, unasemaje?
Bosi wao sasa hizi unadhani yuko kwenye hali gani? Kuona vijana aliowatengeneza baada ya kuachana achana na sasa wanaonekana wana kama, kwa sababu jana alikuwa na jambo lake pale Tips akiwa na kijana wake D Voice ambaye ametambulishwa. Wakati huo vijana wanaenda kutengeneza wao, watu wanasema sasa ni kick ya kuzima ile kick ya D Voice. Hii unaona iko sahihi kwa bosi wao wa zamani?
Hilo mnasema nyinyi. Watu wakiungana wale wote ni washikaji, wadogo zangu wale, Rayvanny, Konde Boy wadogo zangu. Wamekutana tu wanaongea mambo yao. Hayo mambo yenu ya kusema si ukamzima huyu, si kukutana wa mzime nani. Hayo mnaongea nyinyi waandishi wa habari wa Mbeya.
Lakini kipindi cha
Watu wote wanapendana. Hata yule bosi ndio mnamtanyie bosi, anawapenda wale. Watu wote wanapendana, hamna anamchukia mwenzie.
Doto.
Hizi ni njama za kazi, sawa? Au maisha kutengeneza hela kwenye kazi. Wewe unavyoona kuna mtu anamchukia mwenzie?
Sasa
Nakuulizeni nyinyi, hebu sogezeni mic zenu. Sogea, wewe sogea. Sogea, kuna rasta zako za maji ya moto, rasta zina rangi rangi kama mdoli. Huyu ana akili kweli? Ndio maana anayoji vitu vya kipumbavu, angalia mirasta yake. Ana rangi kama nane kwenye rasta kama mdoli. Toka hapa. Huyu ana akili huyu dada.
ngoja basi mimi huku.
Eh.
Sasa Doto ndo hapo hapo tumeshikilia hapo hapo. Kwa nini kama wao kweli wanapendana? Kwa nini jambo la Diamond ambaye ndio bosi wao wa zamani analitengeneza, alafu na wao tena wanatengeneza jambo lao kubwa?
Kwanza tengua kauli. Tengua kauli, hakuna bosi.
Tajiri yule kawatoa yule ujue.
Sawa. Wale wote ni wafanyabiashara. Hilo neno la bosi hakuna. We tena ukikusikia utapigwa wewe. Utapigwa. Rayvanny anacheza judo, Konde Boy anacheza judo. Hilo neno la bosi tengua. We sema tu kwa nini watu wako hivi. We.
Tajiri.
Bosi ni Mungu peke yake.
Oh.
Lakini tumeona kipindi cha nyuma ulikuwa unamkana sana Konde nali Harmonize, lakini sasa hivi tunaona unamappreciate baada ya kupata tuzo na baada ya kuwa pamoja na Rayvanny. Why? Kipi ambacho kimekuconvince wewe sasa hivi kuanza kumappreciate Harmonize?
Wewe uliona lini namkana Harmonize?
Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuuliza kuhusiana na Harmonize ukaniambia usinitajie huyo mtu.
Lini? Huyu yuko sawa, anakumbuka vitu. Unaona maneno. Hebu rudia tena, unafanyaje?
Kipindi cha nyuma nilikugusia story ya Harmonize ukaniambia usinitajie huyo mtu, lakini sasa hivi naona unamappreciate. Why?
Uligusiwa, ulikumbuka kama ulivyosema mwana.
So sikukumbuka bali nilikuambia.
Hayo unaongea.
Doto sio umjibu, mbona mjibu mwambie.
Nimjibu vipi haya anaongea yeye? Nimwambie nini?
Doto
Sio kwamba uniambie.
Hebu eleza wananchi wakuangalie kule kwenye media.
leo unaruka.
Unajua tuko live hapa.
Hata comment za watu zinasema Doto anapoongea kitu baada ya sekunde mbili anasahau alichokiongea. Ni kweli?
Labda wewe ndio umesahau ulichokiongea. Mimi unaniuliza vitu vingine najibu vitu. Wewe uko vipi? Niulize ulivyoniuliza hapa.
Bado comment za watu ni nyingi, eti unamwogopa Gigy Money.
Nimuogope nani? Kuna mtu anamuogopa mwenzie? Hao wanataka kunigombanisha.
Watu wanasema unamwogopa Gigi.
Yule mimi nampenda dada yangu, hana shida, tunaelewana. Vichwa vyetu, akili zetu ziko sawa. Simuogopi mtu mimi.
Lakini tunaona Mwijaku kipindi cha nyuma hapo amesema Tesi alinunuliwa gari, aliongezewa hela na Vunja Bei akamnunulia gari, akampa fadhila. Lakini kwa
Yaani hata mwenyewe umeongezwa habari hujui.
mapua yeye kanunuliwa gari na Diamond, gari 4. Je, anarudisha fadhila gani?
Hizo unaongea mimi hata sijui hizo habari. Labda unasemaje? Labda ndio nakusikia sasa hivi unaniambia habari gani?
Yaani Mwijaku amesema hivi, Tesi alinunuliwa gari na Vunja Bei.
Sikiza kwa makini Doto.
Hapa kuna kazi.
Alinunuliwa gari na Vunja Bei. Tesi akampa fadhila Vunja Bei.
Wewe mletee kibiliti amalize bangi yake nyingine huyo.
Kabla hatumii bwana.
Mletee kibiliti.
Doto unachukua gumu kunielewa.
Doto unavuka bwana.
Kwa jinsi alivyo naona ukweli skanka kavuta. Au msikika uli sogezeni tena basi jamani.
Sogeza hapa. Ndo tuambie, ngoja kwanza tuambie
Juma hizo anaongea nao sana, Juma anaumwa.
Juma anaumwa ugonjwa gani?
wengine.
Acheni bwana, hizo mnaongea nyinyi basi, sijamtaja mtu bwana.
Hakuna.
Naona unamtagi sana Juma. Why Juma?
Sitaki maneno na watu. Juma mdogo wangu namkubali, msanii yuko Wasafi.
Tunaomba utupe intro kidogo kuhusiana na Juma.
Doto pengine umeanza kuwa mwoga kwa sababu ya ambassador mwingi. Mbona usemi saizi? I mean Doto.
Oya, nikwambie ni kitu, mimi tayari nishajipata.
Doto wewe unasema.
Kwa hiyo sitaki kubishana na mtu yoyote. Hata wakija wengine sio wanataka kujua maisha ya Doto. Unajua kuna wengi sasa hivi wanataka kujua maisha ya Doto, yuko wapi na alitokea wapi. Kwa hiyo mimi sina shida na mtu yoyote. Yaani hata wakija mimi nakaa kimya. Sawa. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari msinigombanishe na watu. Kwa maisha sasa hivi mimi nilivyojipata, sitaki kupiga kelele kila nikiamka.
Lakini mbona wanakuandama?
Basi. Sawa, lazima niandame kwa sababu mimi ndo nawika, niko moto.
Bwana wewe.
Hakuna mtu yoyote sasa hivi.
Nataka kuniambia umemzidi Juma.
Karatasi au ujue huko nyuma.
Mimi sijasema namzidi mtu, mimi nakuonyesha tu kipato changu cha kazi cha Mama Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Mpaka hizo zote hizi 2000 2000 zote baraka za Mungu. Zingine mpaka euro, mpaka euro hizi.
Sasa vitu vione.
Naomba ulinzi jamani. Kwa hiyo sasa mimi sasa hivi sitaki kubishana na mtu yoyote. Kwa riziki ninayoipata, hata mtu anitukane mimi nanyamaza. Hata mtu a comment chochote, sijui baba yake alikuwa, sijui Doto alikuwa nani, mimi kimya. Riziki tayari nishaipata. Na jioni bado haijafika kwa sababu ya mama, kibarua chake hichi. Kizimkazi.
Tutegemee Doto sasa hivi na yeye akianza ruti za nchi za nje.
Hiyo unaongea wewe, nikafanya nini mimi? Niko kwa mama, mimi mzalamu, nje napajua wapi? Nje ndo hapa, ndani ndo hapa. Unipeleke wapi? Mkono haufungi huu.
Doto.
Mkono haufungi. Kwa hiyo mwachage maneno yenu ya kuja kuzojojo watu. Si tayari tushajipata.
Kwa hiyo
Hapa namwangalia tu anaonipenda mshabiki wangu, nitoe milioni nigawe. Wa mikoani wa wapi nigawe kila mtu 10,000 10,000. Basi riziki na choma ubani ibada. Nimemaliza na sina kingi wala sijafikia hao mnaona nyie kila siku wako sijui na nani, sijui wako na tajiri gani mwenye kampuni, mpango wao. Mimi Dotto Magari niko chini ya mwembe na nyoa na kunguli, hamna hata marumaru wala nini hapa. Kokoto zinakuumizeni, lakini naishi na napumua na kila siku napanda ndege za mama Kizimkazi na nikiamka makompasi kama hivi milioni 6 hii. Sasa kwa nini nimtukane mtu? Kwa nini nibishane na kinyamkela? Kwa nini nibishane na kituko kama wewe?
Mashabiki
Nibishane na kituko kama wewe.
haiwishi siku moja wakuone ndani ya ndege.
Ya nini? Ndege ndo nini?
Mbona umesema unapanda ndege?
Nikuulize wewe.
Ndio maana umeambiwa baada ya dakika sekunde moja akili una
Sasa wewe sekunde moja, kwani hujui kama mimi nilikuwa naenda Mwanza kuwakilisha? Kwani napanda naenda na meli? Sogea bwana, angalia hela zangu sio kani hii euro hii jamani. Mwaka sasa mimi kwa sitaki kubishana na ngedere yoyote. Ngedere yoyote.
ila mapua kwake hizi ni ndogo sana.
Juu utajua wewe.
Sema kuna chao moja anasema yeye ndo tajiri mkubwa hapa kwa watu wanaongea, wanaosifia, wanaojua kupamba pamba vitu, yeye ndo tajiri mkubwa. Baba Levo yeye anasema saizi kwa watu ambao mnajiita mnajua kuwapamba watu, yeye ndo ana pesa nyingi. Hili swala na hivyo vibundo ulivyotuonyesha unaona kweli iko sawa?
Bwana mdogo wangu, hapa niko mimi kama mimi Doto influencer na umenikuta na milioni 8 zangu sijui ngapi na euro juu.
Tuambie Doto. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi nielezee mimi kama mimi. Sawa?
Doto.
Usinitajie watu wajinga au kama wewe. Maana mtu unamtaja mjinga kama wewe au kama huyu.
Sasa hivi tunaona unaogopa sana mastar.
Nakwambiaje? Mimi mwenyewe star natosha. Dunia inaniangalia.
Wewe star au influencer?
Sijui wewe unaonaje? Wewe unavyoona na vinywele vyako ni kama mdoli huyo. Sanamu, wewe unaonaje?
Wewe mwenyewe vya kwako si hivyo, kwani si Doto vya kwako vinywele vyako.
Nani? Wewe mimi mtu mzima wewe. Hizi nywele mtu mzima ukubwa, oni mvi zinapaua bati. Angalia mvi, mimi mkubwa napaua.
Nywele zimekaa tu kama nani.
Zimeweza eh bwana, samani.
Ngoja Doto, subiri, bado hatujamaliza, tupo hapa.
Eh bwana, ujue nina wateja wametoka mikoani eh.
Sawa sawa, wateja tunamalizia, subiri. Wakati mambo yanaendelea bado, kabla hujarutia ndani.
Oya, nitakutieni ndani sasa hivi. Sasa hivi nitakutieni ndani.
Sawa, kabla hujarutia ndani Doto, tunamalizia hili swala kabla hujarutia ndani.
Sasa hivi nitakupandisheni basi la kijani. Nyie tena
Muziki hatimaye tuzo tatu sasa zimekuja za Harmonize, bado hujazisifia, hatujaona ukifanya chochote. Wakati huo Rayvanny amechukua moja, hatujaona ukisema chochote. Wakati Doto tumezoea anajua kusifia waliofanya vizuri. Ndio maana sasa watu wanaanza kusema huenda sasa naoni chawa, unaanza kuingia kwenye uchawa. Sasa ndio maana nataka kufafanua hili. Tuzo ulizipigia, ulisifia ama vipi, na unasema kipi kwenye hizi tuzo? Hizi hapa.
lete moja nishike. Jamani tunauza magari kwa wingi na tunavunja vunja kama mnavyoona, magari yamejaa hapa Dotto Magari.
Tuzo kwanza. Doto.
Wateja wangu sikukuu mje kwa wingi. Sawa?
Tuzo kwanza, tuzo Doto.
Hawa kama wale tu wa Mlimani City. Sawa? Kwa hiyo mje wengi,
Tuzo.
So Mlimani City.
mje kwa wingi wateja wangu. Unaona ile renji, njoo na gari yote navunja vunja. Haya magari yote mapya, njoo na gari ya zamani ikiwa na document kila kitu, njoo na vunja vunja. Nimemaliza Dotto Magari sikukuu, mbadilishe magari mwende nyumbani na magari mazuri.
Ndio sasa tuambie.
Hiyo ndio loliacha sasa, ndio tangazo, ndio biashara yangu.
Sawa, sawa, hatujakataa.
Kwa hiyo mambo ya uchawa, sijui kuniambia sijui tunzo za mtu sijui nini.
Sisi tutalibeba hilo.
Wewe
Wewe si Mtanzania lakini umesema uko nchi ya mama una support. Tusupport sana hili.
kwani hujaona? Kwani unataka nifanyeje labda kimfano?
Useme chochote kwa sababu wanasema Harmonize ndio tuzo ni kubwa.
Haya, ngoja nikufurahisheni. Ngoja unachotaka. Si rafiki yangu Harmonize. Kwa hiyo siwezi kujipendekeza.
Mbona dakika 5 tu zimepita hapo ulikuwa unamappreciate.
Rafiki yangu Rayvanny. Sawa, ndio mlikuwa mnakitaka rafiki yangu Rayvanny.
Kwa Harmonize.
Tutegemee ukitambulisho official kama chawa Rayvanny.
Si chawa, ni kitambulisho kama kaka yake Dotto Magari influencer. Nampenda mdogo wangu.
Mbona kama una zile pigo za kumshobokea sana Rayvanny kama chawa?
Shobokei mdogo wangu namkubali. Ndio masaa 24 nawasiliana naye kutwa ananipigia. Ananipa maokoto. Mdogo wangu nina shida milioni 5.
Pandisha juu.
Hiyo brother, mdogo wangu kuna gari fulani hivyo.
Wewe ulizani wewe na Rayvanny yupi alianza kumapproach mwenzie au kuwa na uhusiano na mwenzie?
Wewe ndio ulikuwa na mahusiano na mimi. Sawa, wewe hapo cheupe dawa wewe.
Ngoja kwanza Doto.
Kisula kama kikoko cha embe.
Ngoja kwanza Doto.
Wewe ndio ulikuwa na mahusiano na mimi.
Sawa Doto, sasa bado mimi niko pale pale. Umesema Rayvanny ni mshikaji wako, umeposti, waamini umesema bado ndio maana uko appreciate.
Yule ndio mwanangu wa ukweli na appreciate masaa 24.
Zipo. Sawa, lakini aliyefanya vizuri si asifiwe hata kama sio mwanao.
Sawa, nimemsifia naye kwa muda wake ukifika atasifiwa. Kwa muda wake ukifika atasifiwa. Sawa. Sio unashoboka shoboka tu.
Ndio, wanasema sasa baada ya
Mshobokee mtu alikuwa karibu yako.
ndio.
Awe naye kama watu waliokuja jana vinjunga. Mamake wengi sasa hivi dunia imekuwa fupi. Dunia mnaifanya mnaipunguza maana mvua haziishi.
Hatukuelewi Doto.
Rafiki yake.
Mtajua tu, sina kuoneni.
Wewe usemi una maana gani?
Mkaja hapa kwa ukali. Kumbe baadaye hamna chochote.
Hivi mabodyguard wako wale wako wapi?
Naweza mkaja hapa kwa ukali, macho mmeatoa, kumbe ndo kama walokuja jana.
Sasa Doto, sawa.
Oya, tuko live wewe.
Jana vijana wako.
Mganga Mungu mitishamba imani hakuna sofa, sofa kafaa wema akiba. Huyo sasa hivi watu wangu na hadi nao kwenda una akili wewe na meno.
Umechukulia vipi baada ya Diamond kumappreciate D Voice kuweza kuingia kwenye lebo ya Wasafi?
Hilo ndio loliacha. Tunapenda sikatoa ajira Diamond. Tunapenda kampa mtoto ajira na mtoto atakiki kama wengine walivyokiki. Sawa. Wale kina Lavalava wakae tuna vichogo vyao.
Baada ya Divoice kuachia albamu yake pale, ulizani ni ngoma gani ambayo wewe ilikupendeza?
Ngoma zote alizotoa mdogo wangu nzuri. Tunamfurahia Diamond kwanza anatoa ajira. Ndio mambo anayotaka Mama Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi, na hapa ipo. Sawa. Kwa hiyo Diamond alivyofanya ni kitu kizuri, vitu vyema. Katoa ajira kwa vijana. Na yule kwa sababu ni tajiri mkubwa, msanii mkubwa, sawa, kwenye mambo ya kuimba, basi dogo naye atakuwa tajiri, atajulikana. Hilo tunampongeza Diamond. Kwanza makofi yote wa Mbeya nyinyi.
Sawa, wakati huo sasa Diamond anamtoa na Baba Levo naye kamtoa msanii, naye pia tumpongeze kwa hili alilofanya.
Jamani, utanitoa kwenye mudi sasa hivi.
Kumtoa Kalen, bonge moja na msanii bidada.
Utanitoa kwenye mudi sasa hivi.
Katoa bonge la ngoma, ngoma ambayo mimi binafsi na mashabiki wengine ambao tumeikubali. Ya yule dada Kalen kiukweli anajua naye, basi tumpe maua yake kwa sababu Diamond kamtoa mtu na Baba Levo kamshika mtu kwa ajili ya kumpa ajira. Hebu tuambie kitu.
Hata wewe inatosha, si hapo ushaongea, ushampa maua yake, sogea huko.
Hamna, tuambie sasa.
Wewe ushampa maua yake. Hivyo alivyoongea tayari maua yake.
Mimi sijampa.
Mbona Diamond umenani?
Tayari ushampa maua yake.
Mbona Diamond umemsifia kwa sababu katoa ajira?
Mwache bwana. Sasa unaweza kushindana naye Diamond?
Naye pia kashika mtu.
Au unatafuta maneno? Wewe unamweza Mondi?
Kamshika mtu Baba Levo.
Wewe unamweza mzee wa vinjunga? Wewe unamweza mzee wa vigoko vya mbu? Toka wewe. Wewe unamweza sasa? Kwenda huko. Unataka kubishana na watu washakuacha kimaisha.
Kuna utofauti gani kati yako wewe na Baba Levo? Mbona ni watu ambao mpo different sana?
Da. Oya. Oya, wasubaisha subaisha niitie polisi waje. Nisubaisha subaisha hawa. Sawa? Ah, naona walichokitaka sasa kipata. Wasubaisha wasiondoke hawa. Rudia tena.
Sawa, tuambie wewe tofauti.
Utofauti wako wewe na Baba Levo upo wapi? Maana unamponda sana.
Unajua nyinyi mnatafuta kwenda polisi. Nishakuoneni. Msinitajie huyo mtu jamani. Mimi nishauza magari tangu asubuhi, leo riziki yangu iko hivi Jumanne. Leo nina riziki hivi.
Mbona wengi,
Kwa hiyo unaweza ukanitajia mtu riziki yangu ikaja ikakata. Usinitajie huyo mtu.
kwa nini ikate na wengine isikate?
Mtajie rais wetu wa Jamhuri wa Muungano Mama Kizimkazi anatoa ajira mara ngapi kwa vijana? Ah, unatajia huyo mtu wa nini wewe? Mbona unatafuta matatizo?
Yaani kuna mashabiki wanatamani kujua different yako wewe na Baba Levo.
Sijui, mimi simjui ndo nani?
Huyo huyo mapua unayemtamkaga.
Nani? Simjui ndo nani? Pua hata wewe unayo.
Msanii aliyeimba nyimbo ya Ame aliyomshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia ni official cha wa Nasibu Abdul Diamond, ndio huwa anasema hivyo.
Msanii gani? Ndo nani?
Anajiita mwenye pesa tajiri.
Nani?
Na mtangazaji pia wa.
Eh bwana, una akili kweli? Njoo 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 huku njoo. Afadhali. Da, hao wana njaa hata wanachoongea kijulikani.
Ngoja kwanza.
Haya, waandishi wa habari kuleni hapa. Mna njaa sana. Maana hata mnachoongea kijulikani.
Ngoja kwanza tumekuja Doto, tumekuja tumekutana nao useme.
Kuleni hapa, mshaishiwa maneno nyinyi. Ndio mmeamini ndio magari sana naweza natoa sadaka kuleni hapa. Kuleni hapa jamani, niacheni mimi Muislamu.
Ngoja kwanza.
Sitaki kuongea na msinigombanisha na mtu, mimi nishavuka.
Tuambie kwanza. Tuambie tofauti zako na Baba Levo kwanza, nataka
Sisi
Riski nilikuwa na
tukujue.
tunataka kujua tofauti yako wewe na Baba Levo. Sisi hatutaki ubwabwa.
Tofauti ya Baba Levo na wewe.
Yaani kipi ambacho kinapelekea wewe na Baba Levo hamko sawa?
hamtaki kula. Ndo nani?
Baba Levo ni msanii ambaye anaimba, pia ni mtangazaji wa Wasafi, pia ni official chawa wa Diamond.
Sogezeni huko mic zenu. Sogezeni huko, sitaki tena. Ndo nani sasa?
Baba Levo, mapua unayemtamkaga wewe.
Yupi?
Baba Levo.
Mapua, nyie pua wote mnazo, sasa mapua yupi?
Ye ni mapua, yani ana mara mbili ya pua.
Mapua yupi? Kakuzidi nyie sana, yeye pua yake kubwa. Labda ile pua yake sana kubwa.
I don't know, hatuelewi.
Kwa leo
Ah, ndio pua yake kubwa.
Baba Levo.
Ah. Mimi hata naona mnachonieleza nyie.
Yaani kipi hasa kilichopelekea?
Mmeshwa, hamna maswali ya kuniuliza.
Yapo.
Kuna mashabiki, comments za watu ni nyingi, wanataka kujua Dotto Magari na Baba Levo, kipi ambacho hakiko sawa, difference ilianzia wapi?
Ndio ile kwanza tulimaliza.
Ndo nani sasa mnanitajia?
Unayemjua wewe Mapua au Baba Levo unayemjua wewe, official chawa Diamond?
Au Forena?
Baba Levo.
Forena.
Baba Levo.
Forena. Hata nchini kwake.
Baba Levo. Baba Levo.
Kwao Kigoma au nani?
Kwa Kigoma ya. Ni Baba Levo kwa Kigoma.
Kigoma ametoka watu wengi. Hata Ommy Dimpoz katokea Kigoma kwao nani?
Ni Baba Levo wa Kigoma. Baba Levo wa Kigoma.
Ndo nani?
Baba Levo.
Alikuwa anagombania udiwani kakosa, hana akili.
Baba Levo.
Huyo.
Hajui kusoma.
Yeah.
Ndio alivyokosa udiwani kakimbilia huku.
Hapo hatujajua kama baada ya kukosa udiwani kakimbilia huko.
Yupi sasa nyinyi?
Huyo.
Baba Levo huyo huyo unayemsemea wewe.
Yule alokosa udiwani Kigoma au nani?
Ndio huyo.
Huyo huyo.
Yupi?
Huyo huyo.
Ndio huyo mnasema nyinyi?
Ila aliupata bwana, aliongoza baadaye ndo
Sijui, mimi simjui, nilijuaga tu kuna mtu alikosaga udiwani akaja huko akanaosha vyombo kwa shishi huko.
Alishawahi kuosha vyombo kwa shishi?
Sijui ndio huyo kwani?
Itakuwa kitu kama hicho.
Sijui, labda ndio huyo, sijui lakini. Sijui, labda tujaribu hapa kumkumbuka wote. Wote mna vichwa vyenye akili. Basi mkumbukeni labda.
tumkumbuke mimi ninachokikumbuka hapo ni kijana anayetoka Kigoma ambaye alikuja Dar, hayo mengine hatujui sasa alifanyaje, lakini alivyokuja Dar baadaye alikuwa diwani kwanza wa pale Kigoma pale wanasema maeneo ya Mwanga. Ndio huyo sasa tunasema hujaanza kumkumbuka Doto.
Wadogo zangu mnanichosha bwana. Niulizeni mambo mengine ya kijamii.
Yaani comment za watu ni nyingi.
Niulizeni kazi ya kiserikali, mambo yanakwendaje?
Comment za watu ni nyingi sana, wanatamani kujua difference ya Dotto Magari na Baba Levo iko wapi?
Hebu acheni kunichosha bwana. Niulizeni matajiri, nani kaja kununua magari.
Sawa, tutakuja huko tukuulize msanii nani ambaye msanii ambaye amekuja kumzawadia pia Tutakuja huko. Ndio maana ukilijibu hili tu tunakuuliza msanii gani ambaye amekuja kununua gari.
Yaani ili tumejaribu kupitia comments ni nyingi sana, wanataka kujua kitu kilichofanya nyie mpaka sasa ampo sawa ni nini?
Hizo ni comments za mashabiki.
Yaani imeanzaje? Tupate chimbuko kidogo.
Mimi naona katika maisha yangu kila nikiamka niko sawa tu na vijana wangu.
Why yule unamponda mapua? Mara kuna muda unasema oh, hizi pete hawezi kununua yule, ungekuta sheka bondi kwa Wahindi.
Sijui kwa nini hizi alimasi zangu au mnaona riziki mwanzo wa chuki ndo zinakutoeni roho na nyie. Labda nyie nayo zinakutoeni roho, maana sielewi mnachokiongea. Labda riziki mwanzo wa chuki ndo zinakutoeni roho.
Basi leo comment za watu zitakuwa ni kwamba umemwogopa Baba Levo.
Sijui.
Kwa hiyo tuseme umemwogopa Baba Levo.
Hatimaye na sisi tuna conclude hapa, tunakuwa tumewafunga kwamba Doto Magari leo muogopa Baba Levo.
Gari ameogopa Baba Levo. Baba Levo.
Tutakapomaliza hivyo.
Haya, mshafurahi tayari.
Chuma kile, Baba Levo chuma.
Tayari mmefurahi. Haya, nendeni, nendeni.
Chuma Baba Levo.
Haya, nendeni.
Hatimaye kakutoa.
Nendeni sawa, nendeni, nendeni.
Baba Levo kwa mara ya kwanza nakutoa Doto, tulikuwa tukutegemea Doto yule ambaye tunamjua Doto ambaye hamuogopi mtu, anasema ukweli.
Simjui sawa.
Leo Doto katolewa na Baba Levo, katolewa. Jamani, Doto Magari leo kamuogopa Baba Levo, kapigwa 2-0. 3-0, 3-1.
5-5 bila.
Itakuwa 5-1 hii.
Hichi kizuri kweli, unakaa wapi njoo?
5-1, tulia wewe usimshike mwandishi.
Niache, mwache. Ndio vizuri, sinampenda.
Sawa, sawa Doto, tunakuja huko kwenye Taifa Star. Umesema ni mtu wa nchi, unaitetea nchi. Tuambie sasa leo Taifa Star napo watugusie kidogo basi na huko.
Sasa hilo ndio mloliacha kwa sababu leo ni nchi nzima, ni Tanzania nzima. Tunasherehekea timu yetu Taifa Stars, sawa? Mama mwenyewe leo anaiangalia na anaweza kaja hata sijui umeelewa. Kwa hiyo wote tuwe kitu hichi kimoja. Hilo ndo jambo loliacha. Sio unanitajia mapua mara nani sijui nani.
Mara Juma Lokole.
Taja nchi. Taja timu ya taifa inafanya nini leo. Sawa? Yaani hata mkitaja hivyo serikali itakupendeni. Lakini mkija na habari zenu za umbeombea za mitaani mtakosa watu.
Hivi ni msanii gani wa hapa Bongo ikitokea sasa hivi unaweza kumappreciate zawadi ya gari?
Hata wewe nakupa zawadi ya gari kwa uzuri huu.
Star gani?
Hata wewe star. Wewe hujijui tu. Wewe mbona star hujijui tu? Kweli kwa hapo ulipofikia Simba la mwezi wewe. Una shida.
Kwa hamna star yoyote atakayeweza kuja hapo kumappreciate.
Wewe mwenyewe star hata ukija na kuappreciate, sika mimi kuappreciate.
Lakini kuna story ya nyuma uligusia kuwa Lava Lava anaongoza kwa kuomba hela mafuta.
Hilo unasema wewe. Ndo nani kwanza?
Sasa hivi umetoka kusema sasa hivi umesema hivi Lava Lava mtoe huyo kishubu. Kwa maana ulivyosema kwamba umemtambulisha Divoice, ukasema Divoice msanii noma na anaenda kuwika, ukasema Lava Lava anakuja kupigwa chini. Umesema hapa hapa sasa hivi Doto. Unataka kutukimbia. Clip ipo joto tayari.
Mimi nampenda mdogo wangu Lava Lava, anaweza, anaimba. Sawa. Na hii tajiri ndo nimempeleka mjini mimi kaka yake, sasa kwa nini tena nimchukie mdogo wangu?
Usiniambie wewe ndio uliyemappreciate Lava Lava mpaka pale alipo.
Ndio alikuwa anakuja hapa anachukua mistari. Kaka naomba niombe maneno yako manne matano.
Kwa hiyo
Na mimi ndo nilofanya kaonekana tena, maana alikuwa kafifia kapotea. Asibishe na anasikia mimi ndo kila kitu. Alikuwa anakuja kila siku analala hapo, utafikiri kashinda kulinda mlinzi.
Usiniambie
akiwa usafiri pale pale.
Hapa anakuja kuniomba mimi kuongea, anashinda hapa anasinzia. Mimi sinachelewa kuja kazini na kambali sasa hivi. Unajua kama mimi na kambali.
Yaani hiyo ni exclusive sasa. Yaani kwamba Lava Lava akiwa pale pale Wasafi ilifikia hiyo hatua ya kuja kwako kulala na kufanyaje kuomba
Sasa naomba mistari, kwani mistari mtu yote anatoa tu, hata mpita njia. Mistari si paka atoe yule anaojulikana. Yoyote tu anaweza bwana brother, katika maneno hivi nikitia neno hili inakuwaje? Ndio kama kazi ya kuuza magari haina elimu. Kwa hata kazi ya kuimba haina elimu. Wewe hata sasa hivi unaweza kuacha umbea ukaendelea kuimba.
kwa unataka kuniambia kuna baadhi ya ngoma ambayo wewe idea imeshirikishwa kule. Yaani ngoma Lava Lava lakini una idea yako.
na ulilipwa? Yaani tuje kwenye malipo, ulilipwa yaani baada ya
Mwandishi wa habari kweli nimeona wambea. Wewe unakaa wapi na unakaa wapi nikupeni nauli muondoke.
ulilipwa sasa. Mimi nakaa Oysterbay hapo Masaki hapo.
Na wewe?
Tabata.
Vidada vya Segerea hivi unaona? Vinakunywaga kweli kaivanti hichi. Ndio maana
Malize hii kwa.
Lakini Doto tunataka kujua kuna baadhi ya ngoma ambayo ameshawahi kutoa Lava Lava, wewe umetoa idea.
kinapiga kelele. Hiyo unasema wewe, mimi sijatoa idea yote.
Wewe umetoka kusema sasa hivi Lava Lava anakuja kuchukua mistari kwako.
Hiyo umesema wewe. Sikachukua maneno yangu matatu mawili tajiri ndio
Tayari hiyo ni idea ndio inatengeneza mziki unakuwa. Je, ni ngoma gani ambayo imetoka Lava Lava anakuambia bro, hii ni ile mistari yako ndio ifuata.
sio tajiri jamani, mbona mnataka umbea? Hebu mwache kumsema sema.
Kwa hiyo usiniambie taji.
Nini?
Sasa ana hela kunilipa kama kaja hapa nampa gari bure paka anamaliza nani video yake, hela kuimba mziki ataipata wapi?
Lakini unaizungumzia vipi ngoma Abdu Kiba na Vanilla?
Wao kulipa.
Mtokeni bwana nyewe.
Utasema Doto, lazima useme.
Mtokeni nyewe kama mmetumwa mje kunitoa kwenye reli ya muwezi.
Hakuna, utasema.
Mimi ndo Master Doto Magari influencer.
Sawa sawa sawa.
Yaani nyewe mmeakanyaga. Bwana.